Na ninaposema Mungu ni Yesu, kwa sababu huyu ndio Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa hiyo hizo nguvu alizonazo zinaweza kufanya lolote ukiamini. Haleluya. Amen. Yuko tayari kujionyesha kwamba ana nguvu kwako, na macho yake yanakimbia duniani mote, yanatafuta mtu mmoja tu ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea, kumwamini, ili ajionyeshe kwamba ana nini? Ana nguvu. Mimi sijaacha kumwamini, na kila alichozungumza Baba, hata kama hakijawa, lakini sio kwamba nina mashaka nacho, bado nakiamini, na ninaposimama kuomba naomba kwa sababu naamini na ninatembea katika hicho, katika kila eneo. Uwezekano wa kupenya kupitia kumwamini Yesu upo katika nyanja zote, nyanja ya kielimu, hata kihuduma. Kataa kuwa chini, nakataa kuwa chini, nakataa umaskini kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nguvu ya umaskini toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya umaskini, nguvu ya umaskini, nguvu ya umaskini, ondoka, ondoka, ondoka. Kwa nini Baba anasema hata nguvu za kupata nini? Kwa kuna nguvu inayosababisha ufukara na ni nguvu ya giza. Unaanzisha biashara yako, nguvu za giza zinakujengea wigo, zinazuia, zinataka mizimu, zinazuia. Bado katika Yeremia inasema atakutia nguvu ili upate mema, atamlazimisha adui. Nampenda Yesu kwa sababu anaishi. Nampenda Yesu. Si tunaamini tunaweza kutoa pepo kwa jina la Yesu? Hebu tuamini sasa tunaweza kufanikiwa. Si unaamini unaweza kutoa pepo kwa jina la Yesu? Sasa unashindwaje kuamini kwamba unaweza? Sema amini iliyo hai. Kama tunaamini tunaweza kutoa pepo kwa jina la Yesu, tunaamini tunaweza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nimsimamishe huyu mpendwa, jana alileta mkutano atusalimie. Karibu mtu wa Mungu, maana alikuja na timu ya kutosha. Patie mic hapo. Alikuja amebebwa kama sangara, wanaume mzima na familia yake na ana mke kuibaka neshati Sauda wa kwanza waliomleta isha hospitali tupeleke kwa chazi.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yasikia
Anatamba kwanza.
Wakati niko mateka nilikuwa sijui hili. Ujanja wote uliisha. Wadogo bano shetani uliko dima. Kutulia gete kitisumbi.